Nimerudi tena. Hata kama kumekuwa na tuomaoma, kila mtu saa hii ako na homa, yule hana pesa. Lakini mimi niko na pesa bwana, Pakirezi, siogopi kitu. Sasa mimi nimekuja kwa hii siku tatu, watu wameongea sana. Muliita Gachagua villager. Saa hii kila mtu yoyote tunafaa tuseme one man, one vote, one village. One man, one vote, one village. One man, one vote, one village. Hiyo njina ndio tunataka sasa sisi. Na nataka kuambia Gachagua, vile unaendelea kupigwa na kudharauliwa, ndivyo mlima inaenda ikisimama. Unasikia watu, kuna watu wengine kama Siwawa. Siwawa naipea heshima, inasema Gachagua anataka sympathy. Kwani Ruto alipewa kura juu ya nini? Hata Ruto alipewa kura juu ya sympathy. Hiyo hiyo ndio Gachagua atapewa naye kura juu ya sympathy. Na nataka kuambia watu wale wa Kenya ile ingine, si Muguka peke yake inapiganwa naye, najua ni Gachagua mnapigana naye. Saa hii tunaongea, watu wa kutoka Ukambani, watu wa kutoka Meru, matunda yao imekaa kwa lori kutoka jana haijauzwa pale Garissa, kwa sababu kuna madharau Kenya. Na nataka kuuliza Wakenya, wakati Gachagua yeye akiongea na watu wao ni ukabila, lakini saa hii nikiongea kwa ubaya ya Ruto saa hii kidogo hivi, nitatusiwa na watu wa mlima hiyo yao mpaka hata hautaamini. Saa hii Mudavadi wakikutana, Atwoli wakikutana, Weta wakikutana, hao si ukabila. Lakini wakati Rigathi anauliza shida yetu, anaitwa villager. Wacha niwaambie, sio village, sio nini. Huyo akisimama, tuko na yeye. Na niambie Gachagua kutoka leo hii, na mtu yoyote wa Mt.Kenya, yule anaamini tunapigania haki yetu, kila mtu nitampea t-shirt yule hajanunua. Yote sisi tumetoka village. Na nataka niambie hawa vijana wanatumika, mtatupata. Hiyo village mnasema mliomba kura ndio mkaenda mahali sio village. Sasa mtarudi kwa hiyo hiyo. Hizo ofisi mko nazo zimetoka kwa village. Na juu siku zinaenda kuisha, mrudi village. Mtatuambia mtarudi na nini? Na niambie Gachagua, saa hii kila mtu amekushikilia na kila mtu anakutaka. Mtu yoyote asikutishe. Na hapa Mombasa naye nataka kuambia watu wa Mombasa, Mama Zamzam, tulikuwa tunakosania na wewe mambo ya muguka. Saa hii yule gavana alikuwa anakuambia nyenye nyenye nyenye, amefungua rehabilitation. Yule mama mlikuwa mnashindana naye, rehabilitation yake ndio inawekwa, iwekwa pesa, ati wale watu waliharibika na muguka, wao wanapelekwa hapo. Na wewe unajua muguka hakuna watu wameharibu. Mama Zamzam, funguka macho. Funguka macho bwana, mimi ndio nakwambia, utoe hii ndugu ya kutoka South, hii ni ya kutoka India, arudi India. Tutolee huyu mtu arudi India, Mama Zamzam. Shikana na Sonko, Sonko namheshimu sana. Nataka Sonko afikirie vile watu. Na wewe Zamzam, na kijana huyu wetu wa Nyali, toeni watu wa kutoka India hapo Mombasa. Ndio watu watakuwa na amani. Mliambiwa muguka iko na madhara, miraa, lakini yao rehabilitation, ile rehabilitation iko pale ni ya msichana amechukua ndio wakule pesa yetu. Kwa hivyo gavana wa Mombasa, Joho ndiye alikuingiza hapo ukipiga magoti. Raila alikuingiza hapo ukipiga magoti. Saa hii hata Joho humuongelezi. Macho yako kivuli huwezi ona Joho. Na nakwambianga hivyo, kuna watu waliniambia, "Koti nini? Koti. Kwani koti imewekwa iende wanyama? Koti imewekwa iende watu?" Mimi sina mguu. Mimi sina mguu, lakini tutapambana na wewe kama nyoka inaishi msituni na haina mguu. Tuko ndani ya studio kama nyoka. Mimi niko nyuma ya Gachagua, nyuma ya Gachagua, nyuma ya Gachagua, mpaka Wameru wajue haki yao. Na niambie MP wetu wa Meru, hii kuogopa ogopa, mnasema Gachagua ni mzuri, ni mtoto wenu, amezaliwa Meru. Kama mnaogopa, muwe mnaniambia mnataka niseme nini, na hiyo nitakuwa nasema. Ile ingine ningesema nikimalizia, niliambia president na serikali yake, askari yetu wako na stress. Askari yetu ile tu pesa inakatwa, anabaki hana kitu.
Kama mnataka kabisa kabisa askari waweze kusaidia na uchumi, na kama president anataka corruption iishe Kenya, pea askari pesa mzuri, pea walimu pesa mzuri, wafunze watoto wakitoka shule wanajua corruption ni mbaya. Askari akilipwa mzuri, hautamugonga, utaenda umpe tu pesa kidogo, ataenda nawe mpaka jela na hakuna muta. Na niambie president, dunia hii hakuna tajiri ambaye anaweza kubali kulala jela. Na hiyo corruption itaisha kwa nini? Ukipea askari haki yao. Mliwaambia in 100 days mtawapea pesa. Nilisema hapa juzi, watu wakaanza kusema wachana na huyo. Juzi umesikia askari ni inspector mzima, mtu ambaye anajali kazi yake, lakini aliangalia mbele na nyuma akaona hana la kufanya, akaenda akaua magistrate. Na tunaomba jaji wetu na makoti na nyinyi muache dhuluma, kwa sababu yule jaji kama angefunga yule mama na ni mgonjwa, alikuwa hospitali, ako na documents za daktari, hakungekuwa na vita kama hizi. Kwa hivyo corruption iko kila pahali, na njia ya kumaliza hii corruption, na naombea hiyo jaji kwa familia yake, naombea askari kwa familia yake, kwa sababu mimi nimeishi nikiaddress shida zile ziko Kenya, naambiwa nachochea. Kwa hivyo naomba president, ita timu ya serikali, askari yako waongeleze, uongezee kamshahara ndio waweze kusaidia Wakenya. Ita majaji, waambie watosheke na ile mshahara wanakula. Kuna mtu analipwa 20,000, kuna mtu analipwa 3,000, na wao kama majaji kuna shida iko, na wao waongezee pesa. Wachana na barabara, wachana na nini hii machachari ya vitu za dunia. Kwanza tengeneza nyumba, ni msingi, na msingi yetu ni koti iwe mzuri, askari wetu wawe wako na mshahara mzuri, walimu wawe wanakula vizuri, ndio hiyo mambo ingine ikuje nywe. Lakini ukienda US tunasikia umepata mabilioni, ukienda wapi umepata mabilioni, na hawa nao wanalala njaa, watatuua hawa watu. Chungana na wao. Mi hata sitawahi simama hapa juu ya gari tena. Mimi hapa juu ya gari mpaka askari waongezewe mshahara, hapa sitokei tena. Kenya ni yetu sisi zote, Gachagua ndani, tukutane huko mbele mbele kabisa. Asante.
Not Moses Kuria, Kimani Ichung'wah ambaye ni majority leader, tumemwona sana akikashifu Rigathi Gachagua akisema kwamba ameanza kukua mtu ambaye ni kama anaaminika ni kama amechaguliwa kule ushago, kule village vile wanaita, na akamwambia kwanza yeye afikirie kama kiongozi hajachaguliwa na watu wa Mt.Kenya, amechaguliwa aweze kuhudumia Wakenya wote. Labda unazungumzia vipi maswali, mambo kama hayo?
Kimani Ichung'wah niliambia Wakenya, yule ni mtoto, hakuna kitu anajua. Sahii anawekewa tu milioni kwa akaunti, anaona yeye amekuwa Kenya, amekuwa Mkenya. Sahii Gachagua hata akienda sahii, akienda Kisumu, Gachagua atapigiwa makofi. Sahii Gachagua hata akienda Mombasa atapigiwa makofi. Kwa nini? Ameonyeshana yeye upendo mahali alizaliwa. Hata ukienda wapi unaulizangwa, kwenu umefanyia watu wenu nini ndio ukuje utufanyie na sisi? Sasa Kimani Ichung'wah yeye hajui Gachagua asipotoka kwao na kura zake. Mudavadi aliomba kura wakiwa na Jeremiah Kioni, hata hakupewa kura moja hapa kwetu. Sasa Gachagua ile kitu anafanya ni asiwe kama Mudavadi. Mudavadi kwake, nataka kuchallenge hata haka katoto kanaitwa Kimani. Kimani ni katoto, hajui kitu, ni tupesa tu ameanza kupewa. Aende kwa Mudavadi, ajue Mudavadi hata kura za MP hakupata. Sorry, leo niko na kahoma ndio siongei maneno.